Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na Dr. Mohamed Khamis, msemaji wa Simba VIPA. Bwana, hawa ndo wana Simba ambao tawi lao mimi mwenyewe limeni surprise mahali lilipo. Atakuja kuniambia hapa gharama yake ni kiasi gani. Lakini nakuendelea kukumbusha kwamba tupo na PMBet. Sasa hivi unaenda kujiunga kupitia pmbet.co.tz na uendelee kubashiri kupitia Super Royal Sport. Si ya kwako tu mwenye simu janja, hata wewe ambao unatumia simu ndogo, nenda kujiunga kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mimi naitwa Kaina, karibu tuzungumze na Dr. Mohamed. Ndugu yangu, semaje?
Niambie, nimekumisi siku nyingi sijakuona.
Mambo vipi?
Niko poa.
Uko fresh kabisa.
Niko fresh.
Hongereni.
Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi la Simba VIP, tawi expensive.
Piga na kitu kizito.
Tawi na full AC. Yaani ukiingia mwanzo ukasinzia. Tawi ambalo hata Mheshimiwa Rais ukimwalika anaweza akaja kwa sababu ina presidential treatment zote ziko ndani mule. Yes, ukimwalika Mheshimiwa Waziri kwamba mna kikao na Mheshimiwa Waziri wa michezo, sanaa na michezo, mnaweza mkakaa kwenye comfortability zone, mkazungumza mambo yanayohusiana na maendeleo ya soka Tanzania na mambo yakawa safi na akatoka kama vile yuko ofisini kwake.
Kiongozi yoyote yule.
Yes, tupo Magomeni, tutatambaza hapo nyuma na tutawaalika. Tuna vitu tunavimalizia kwenye management. Ratiba hii imeingiliana ya mchezo, ilikuwa tuzindue Jumamosi, ila uongozi umetupa ratiba maalumu ya kuja kuizindua ofisi rasmi baada ya mchezo.
Baada ya mchezo.
Kwa hiyo tutawaalika waandishi wa habari mje, na tumeshawaandikia barua pia BBC London, lakini pia CNN tumewaalika wote, na Al Jazeera pia, vyombo vyote vya kimataifa vije kuja ku streamline tukio.
BBC
BBC pia tumewaalika, lakini pia KTN ya Kenya, UBA ya Uganda, lakini pia channel ya Rwanda kitaifa, ya Burundi, manake ni ndio tawi ambalo linawakilisha Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Kwa hiyo zile international broadcaster lazima wawepo pale pamoja na nyinyi TV zetu za ndani kama kina PM hamwezi kukosa, sababu ni wadau wetu wakubwa wa swala zima la michezo kuwepo pale. Kwa hiyo tutawaalika, na siku hiyo ukija unapewa VVIP treatment kuanzia asubuhi, supu ya kuku, mchana itakuwa biriani tamu sana, biriani ya ngamia pamoja na maji ya kunywa au vinywaji baridi.
Sawa, Dr.
Ni kula kujigaragaza, yani unakula ukitaka kumfungia mwenza wako unamfungia, au kama una familia ya watu watano pia unapewa package za watu watano, unapewa na escort mpaka nyumbani kwako.
Mohamed, Lakini hizi furaha ambazo mnazo mpaka mataa inakuwa makubwa hivyo, lakini wanasema ingekuwa klabu bingwa ndo mngetamba sana. Shirikisho huku wenyewe mlilinanga ili mlisema kombe ambalo watu waloshindwa.
Nikwambie Kaini, mwaka huu bahati mbaya vice versa imekuwa ni true. Yaani shirikisho imekuwa ndio kombe kubwa kuliko klabu bingwa. Fuatilia. National Ahly juzi amecheza, utafikiri Afrika haijui.
Kama hakuna kitu.
Kama hamna kitu, ndo bingwa mtetezi wa CAF Champions League. Kacheza juzi kamfunga Gor Mahia bao 3. Kama vile akitokea chochote. Angalia Simba amecheza juzi. All over the world, kila mmoja anazungumzia swala la Simba, anazungumzia Waarabu. Yaani rais wa CAF mwenyewe ana proud Simba.
Kazungumzia kwamba pengine uchunguzi ufanyike.
Mchezo wa juzi wakati unamalizika alisema hii ndio mechi inafaa kuwa mechi ya fainali ya ligi ya bingwa barani Afrika. Intense ya mchezo.
Sepe au nani?
Motsepe mwenyewe
Ndio amesema maneno.
anakuambia mechi hii ndio inafaa kuwa mechi ya fainali ya CAF Champions League, ligi ya bingwa barani Afrika, kwa sababu ya mchezo jinsi ulivyo na tension, lakini quality ya vikosi vyote viwili, wale Waarabu Al Ahly Tripoli, klabu ya Simba ubora wake na tension ambayo ilikuwa kwenye ile mchezo wa Tripoli International pale Libya, unaona kabisa mchezo una hadhi ya kuwa fainali. Unaona jinsi ambavyo makocha hawajakaa dakika 90, makocha wa benchi wote wawili wamesimama muda wote. Angalia wale Waarabu jukwani walikuwa na zikiri. Ha, ha, ha. Mwanzo mwisho wanafanya zikiri.
Mashabiki hao.
Unajua zikiri wewe? Hiyo balaa kule faa kule juu.
Nanyi muioneshi sasa tarehe 22, mnaweza?
Ndio hamasa hii unaona inaelekea Kibaha. Hapa ni ngadu kwa ngadu, kata kwa kata, kituo kwa kituo, tawi kwa tawi, kuambia watu kwamba lazima waje Benjamin Mkapa kwa mtonyo wa 3000. Unakuja kumuona Dibla Fernandez Mavambo, unakuja kumuona Reno Ateba striker la mitumba hili, unakuja kumuona Awesu Ali Awesu, unakuja kumuona mheshimiwa mgeni rasmi, mheshimiwa mgeni maarumu, mheshimiwa mgeni rasmi Yusufu Ali Kagoma, mwana wa Kigoma aliyegoma kwenda Utopax au Utopwenga.
Yusuf Kagoma mwenye siku yake. Ataiweza siku? Kibu Dennis aliiweza, yeye vipi?
Mashallah, hii siku ni ya kwake Mkafini, na Jana nimezungumza naye kwa mkafini yeye.
Wewe umeongea na Kagoma?
Si mshikaji wangu kwa mimi mashabiki wachezaji wa Simba naongea nao wote.
Amekwambiaje kwanza baada ya kupewa hii siku naye kama mgeni rasmi?
Nimwambia my brother it's your day. Akasema ah, kweli? Kaambia angalia fuatia mtandao sasa. Nimeona bwana, nashukuru sana nimepewa heshima kubwa na klabu ya Simba. Sikutarajia, machozi, amejua amelia machozi.
Analia.
Hakutarajia klabu kubwa kama Simba kumpa hadhi kama hiyo. Unajua ni heshima. Yes, yani watu mimi mwenyewe jezi yangu nimeprint, nimeshanua jezi jana kwa Sunderland, nimeprint jina mgongoni.
Kagoma.
Kagoma, nimeweka namba yake ya simu, nimeweka namba yake anayocheza. Yes, namba 21 afu Kagoma.
Sawa Dr. Mohamed, tukutane tarehe 22. Tutazungumza mengi.
Njoo mapema, sisi asubuhi tukiamka na Jumapili. Kazi ni moja, nikishamaliza kula zangu supu na chapati mbili. Nikashushia maji yangu.
Chapati mbili bwana bwana. Pole. Haya bwana, huyo ni Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIPA. Lakini endelea kucheza na PMBet kupitia tovuti yao www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, picha safi anakusogezea Petro Mzigo. Utampata hivyo pia kupitia kurasa yake ya Instagram.